Yaqulu Amir ibn Abd Qais radhiyallahu anhu, Amir ibn Abd Qais razi za Allah zimwendee, asema arbau ayat min kitabillahi, aya nne katika kitabu cha Allah, idha qara'atuhunna masaa, nikizisoma wakati wa jioni, lam ubali ala ma amsi, wallahi sioni tabu wala sisikii shida wala sifikiri jua litanichwea vipi nikizisoma, natulizana kwelikweli na hizo aya nne. Wa idha talautuhunna sabaha lam ubali ala ma asbahu, na nikizisoma wakati wa asubuhi alfajiri sifikirii kabisa leo vipi nitapambazukiwa na asubuhi nikiwa katika hali gani na riziki gani. Mimi nakuwa nimetosheka, nimekinai moja kwa moja, nasubiri tu hukumu ipite basi. Aya zipi hizi? Ya kwanza Allah asema ma yaftahi llahu linnasi min rahma fala mumsika laha. Allah anapofungua rehma, riziki, ajali, chochote anachokufungulia wewe cha kheri, hakuna mtu anaweza akaweka mkono akasema tunaziba isifike. Kauzibe haipo, haipo, itakuja tu. Wama yumsiku fala mursila lahu min ba'di, na ile ala aliyozuia katika riziki hakuna atakayekufikishia wewe kinyume na Allah, hakuna. Asema aya hii nikiisoma nasikia uzuri kabisa, kumbe changu kipo, Allah amenikasimia kitafika. Aya ya kwanza. Aya ya pili, wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlih yusibu bihi man yashau min ibadih. Anasema na ikiwa sisi tumekupendelea kheri ya kukupa riziki na mali, hakuna wa kurejesha, hakuna wa kurejesha, hakuna wa kuzuia. Na Allah anampa amtakaye katika waja wake, anampa amtakaye katika waja wake. Anasema mna shida gani na hofu gani katika hili? Vipi mimi nikodolee cha mwenzangu? Vipi mimi niona fitna kwa ajili mwenzangu ana riziki? Vipi mimi mwenzangu nimchonganishe na watu? Kwa sababu gani? Ana riziki, watu wamchukie. La, hilo mimi sitofanya. Aya ya tatu, aya ya tatu Allah anasema katika Qur'ani, wama min dabbatin fil ardh illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yeyote mwenye kuishi katika ardhi, mwenye kutembea katika ardhi, ila Allah amemwandikia riziki yake. Wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha, Allah anajua hichi kiumbe maisha yake ya milele ni wapi na mapito yake ni wapi. Kullun fi kitabin mubin, vyote viko katika kitabu ambacho hakifichi, kiko waziwazi. Kiumbe yeyote riziki yake ipo. Vipi upate shaka? Vipi uona shaka? Shida ni nini? Mwelekee Allah. Inafika mahala mpaka tunaacha faraidh, yale aliyolazimisha Allah. Nini? Fantashir, niko bwana nahangaika. Salati subuhi, badala ya kuelekea msikitini mtu anaelekea sokoni. Watu wanaswali, yeye yuko kule anapambana na vitunguu, anapambana na nini, na viazi mbatata, viazi utamu, vurugu nini bwana, utafutaji upi? Sisi tumeambiwa tutafute asbab baada ya kutekeleza lile lengo letu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Baada ya kutengeneza lile lengo Allah alotuumbia, sikuumba majini na wanadamu ila wao wanitumikie, waniabudie, kisha ndio tutoke tukatafute riziki. Wewe unafanya aksi, unafanya kinyume, kama vile umeletwa hapa duniani kuja kutafuta. Hiyo si sahihi. Aya ya mwisho, wasayajalu llahu baada usrin yusra, Allah tajalia baada ya uzito wepesi utakuja. Inna ma'al usri yusra, uzito ukiwepo wepesi uko mbele. Na wasiwasi gani? Leo sina, kesho nitakuwa nacho, basi خلاص. Asema Amir bin Abdi Qais, radha Allah zimwendee, anasema aya hizi zinamkoga sana sana kabisa, zinampa utulivu wa hali ya juu kabisa. Na wewe kuwa na utulivu wa hali ya juu.
Kwa nini upate shida? Kwa nini unaidhikisha nafsi yako? Kwa nini unajidhalilisha kwenye mikono ya watu? Kila watu wakikuona mpaka wanakukimbia. Mwanadamu hawezi kuvumilia, ni mtu dhaifu. Rizika na kile alichokukasimia Allah subhanahu wa ta'ala.